Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Februari 22 ya mwaka 2024. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uketiye mahali pasiri juu mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na fadhili zako maishani mwetu. Tunakushukuru kwa sababu ya kafara ya mwana wako Yesu Kristo, ambaye kwa damu yake sisi sote tunapata ondoleo la dhambi. Jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunajumuika pamoja katika kujifunza neno lako. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Neno hili ambalo tutajifunza siku ya leo likitufundisha ukuu na upendo wako, likabadilishe mioyo yetu na likatufundishe kutembea katika maisha yale ambayo unatamani tutembee kwayo. Tufanye kuwa wana wako na binti zako, tufanye tukafae kuitwa kwa jina lako. Ndilo ombi letu, tukitumaini utatenda hivyo na kuzidi, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema Mungu ni upendo. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na ile aya ya 8. Neno la Mungu linasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Asili yake, sheria yake ni upendo. Imekuwa hivyo daima, itakuwa hivyo daima. Kila udhihirisho wa nguvu ya uumbaji ni onesho la upendo wa milele. Ni kwa njia ya uweza wake kwamba majira ya joto na majira ya baridi, wakati wa kuotesha na wakati wa mavuno, usiku na mchana hufuatana katika mfuatano wao wa kawaida. Ni kwa neno lake kwamba mimea huchanua, majani hutokea na maua hutoa maua. Kila kitu chema tulicho nacho, kila mwale wa jua na manyunyu ya mvua, kila funda ya chakula, kila wasaa maishani ni zawadi ya upendo atupayo Mungu. Historia ya pambano kuu kati ya wema na uovu, tangu wakati lilipoanza mbinguni hadi kuondolewa kwa uasi na uangamizaji wa dhambi kabisa, pia ni onesho la upendo wa Mungu usiobadilika. Zawadi ya Yesu inafunua moyo wa Baba. Mungu aliupatia ulimwengu wetu zawadi ya pekee sana ya mwanawe wa pekee. Katika nuru ya tendo hili, kamwe wakazi wa ulimwengu huu wasije wakasema kwamba laiti Mungu angefanya zaidi ya kile alichokifanya ili kuonesha upendo wake kwa wana wa wanadamu. Alitoa kafara ambayo inashinda hesabu zote za kibinadamu. Maelfu wanayo dhana ya uongo kuhusu Mungu na sifa zake. Kwa hakika wanamtumikia Mungu wa uongo kama walivyokuwa watumishi wa Baali. Je, tumwabudu Mungu wa kweli kama alivyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo, katika viumbe vya asili, au tumwabudu Mungu sanamu fulani ya kifalsafa iliyowekwa mahali pa Mungu? Mungu ni Mungu wa ukweli. Haki na rehema ni sifa za kiti chake cha enzi. Yeye ni Mungu wa upendo, wa huruma na mwingi wa rehema. Hivyo ndivyo alivyowasilishwa katika mwanawe, Mwokozi wetu. Yeye ni Mungu mwenye subira na mvumilivu. Ikiwa huyo ndiye nafsi ambaye tunamwabudu na ambaye kwa tabia yake tunatafuta kuwa nayo, basi tunamwabudu Mungu wa kweli. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ni Februari 22 mwaka 2024, na somo linasema Mungu ni upendo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.